Naona shangaa. Unashangaa nini sasa? Mbona malaika hao? Hao ndio watoto wazuri ambao wanafaa kuwa na sisi. So wewe mwili huu rafiki yangu. Sasa takupeleka wapi sasa? Au utakunificha? Mbona watoto hapo? Yeah, najua nakutachi nisamehe. Kwa bwana, najua nakutachi usijali. Kwanza tu mama.
Ehe, afadhali nimekuona.
Niambie mtoto wa shule.
Mimi sio mtoro, nilikuwa najisikia tu vibaya naumwa. Sijakuitia hayo, naombea. Mmemwona mama mjengo huyo? Mnaposema sijui kwa matajiri, sijui kwa nini. Mama mjengo kwa maskini wamepitiliza kiasi, yani maskini yani hata chembe utajiri hamna. Alafu mimi nashangaa anavyonunulia vijusi vya 200 200 ndo mnamsifia. Yaani mimi nashangaa.
Na ushaanza tena na aibu zako.
Ha, sasa nianze nini? Nisiseme ukweli?
Nena ushaanza kumuonea aibu mwenzako.
Simuonee aibu au simuonee nini? Nasema ukweli kwao maskini.
Sawa, yote tisa. Mbona yule mama mjengo mimi ndo chawa wake. Sio umenielewa? Kwanza unaenda wapi?
Naenda huko dukani.
Tunaondoka.
Mwanangu, katika nyumba aliyoweka mwalimu babako umepata wapangaji wazuri, yaani wanafagia kwa wakati.
We mama, wewe ni nani kwani? Chumba Kimudi Smart. Yeah, chumba ke nani? Chumba Kimudi Smart. Chumba Kimudi Smart. Nani alolukusu, ene alolukusu, sijui alolukusu nyumba yangu mimi mlete mapiskali kama nyie. Weupe kama wazungu eh? Mimi nishazoea pangaji wangu mimi weusi kama midonge ya mkaa. Sijui umenielewa? Makubwa afu wewe Mudi Smart huyo. Tano kasubiri mume wako akakupewa maelekezo.
Ah, Mamjengo. Tabia gani sasa hiyo? Tabia gani unamsema mpaka mpenzi wangu? Mbona zingua wewe? Afu kodi yako mbona mimi nalipa fresh tu? Afu sikia. Hiyo ratiba ndo kwanza naanza kuisikia kwako hiyo. Kwa hiyo nataka nilale na wewe au? Sikia, tusipangiane kama hivyo bwana. Mimi nalipa kodi fresh. Wewe mwenyewe unajua. Mimi sitaki mambo yako bwana.
Kaka koma. Sijui umeelewa eh? Afu na hasira na wewe nenda kumaindi wewe. He, kwa saluni kwako basi wewe tena. Yaani sasa hivi mfupi kama kimbala mwisho. Maneno mengi.
Mwanangu, usiongee hivyo na wapangaji wako. Kaka, tusamee sisi. Tunajua tena watoto wa siku hizi wa 2000 wanasumbua sana. Haya, kwa vile mimi nishakuja, yote yataisha.
Sawa mama.
Unajua tena watoto wa 2000.
Sawa, ila mwelekeze bwana mwanangu bwana ajue jinsi gani kuishi na wapangaji. Sisi hatupendi mambo hayo.
Sawa.
Poa.
Ngoja nitoe funguo mama mtu, maana nyumbani kwenyewe ndio hapo mwanangu.
Kumbe mpaka sasa ufunguo una. Kwani unaishi mazingira haya? Yaani hapa ndo geto kwako yani.
Eh, hapa ndio nyumbani.
Sikia. Tafuta rika yako, mimi sio rika yako kaka. Kwa hiyo shida zako.
Wewe mwanangu unakosea vitu mwanangu, tusizinguane.
Kuna nini?
Umeelewa? Tusizinguane mwanangu. Funguo wako wapi? Funguo wako wapi unanichanganya mwanangu?
Kuna nini?
Wewe vipi mwanangu?
Kuna nini?
Funguo, sina funguo. Ona yuko mambo mazuri mwanangu, mtoto mzuri kashaingia ndani ya 18, mtoto mweupe kama Mwarabu hapo unaichanganya mwanangu. Watu tunazinguana unajua. Funguo wako wapi?
Yaani kumbe funguo ndio kunikama mimi unaniabisha mbele ya watu hapa road hapa.
Hata kama iko mbele ya wadudu, wewe si uwezo umezingua. Wewe umezingua. Wewe umezingua. Inabidi tuzinguane tu.
Ndugu yangu, hiyo akili ya bange. Hiyo ni bange.
Oa, ushapotea hapo na shughuli poa. Leta funguo hiyo.
Funguo ipo chini ya mlango pale.
Sasa mbona kuna taarifa tokea asubuhi?
Funguo ipo chini ya mlango nimeweka pale.
Unazingua. Unazingua kama vipi tugawane tu chumba. Mimi na kujitegemea naweza. Pasu pasu wewe. Alafu tuko maana yote mama mjengo, si ndio?
Wewe malaya bwana, wewe malaya.
Unafeli. Mimi ngoja niingie huko mtaani kama sitakuta tutakomana.
Yaani malaya umezidi ndugu.
Mpangaji wangu. Sasa mimi kuna jambo moja nataka tuzungumze.
Zungumze jambo gani?
Bwana, mimi toka siku ya kwanza unaingia tu katika nyumba hii, moyo wangu ulifanya pa pa pa. Yaani inamaanisha nimekupenda. Ninavyokuambia, ukinikubalia tu na badilisha maisha yako. Hapa hutolipa kodi, utakaa bure.
Yaani wewe, yaani katika nyumba hii mimi namjua mama mjengo mtu mmoja tu ambaye ndo anayepokea hela ya kodi mwenye chachacha zake. Sasa wewe unaponiambia wewe ndo unayepokea kodi, wewe kama nani?
Mimi ndiye mjomba, mimi ndiye mama, japokuwa sina maziwa. Yule mtoto si kitu kwangu. Hebu jaribu tu kufikiria fikiria kwanza hapo. Tuishi wote. Wewe mwenyewe mwili wangu unauona huo. Mwili wa namba 1. Nikikutana na namba 8 kama ya kwako, mwenyewe utafurahi. Yaani sita kwa sita yenyewe itakubali sheria. Ninachokuomba tu nikubalie, tuwe pamoja. Au mwenzangu unalionaje?
Hey, naijua hiyo. Mimi katika nyumba hii ninayemjua mimi ni mama mjengo peke yake. Wewe ni kama forward tu kwenye nyumba hii.
Sasa nisikilize. Kama wewe mimi unitaki, basi utahama katika nyumba hii.
Labda mama mjengo labda nihamishe, lakini sio kunguru wewe. Muone bwana.
Mdogo wangu, sisi tumekuja mjini kutafuta pesa. Ila sikutegemea ungenitia aibu kama vile barabarani pale. Nia yako ilikuwa ni nini? Kisa mara ya mwanamke unakuja kunitia aibu aibu.
Sio mwanamke tu kaka. Yule ni malaika. Yaani mtoto white. Mtoto hiho huko. Wewe unakuja kuniambia habari gani?
Huyo mtoto malaika.
Ah. Wewe umenizingua katika siku uliyozingua juzi. Wewe juzi umenizingua. Umeelewa? Yaani mimi niliamua pa mimi hata ugomvi sipigane tu. Umeelewa? Sio nafanya na vitu ambavyo baadaye unakuja kupata masababu ya kuja kumlalamikia mtu. Mimi mwenyewe inaniuma. Nishajituma sana hapo mwisho wa siku mambo yamekwenda songo mbingo. Wewe ungeweza?
Sasa sikia, yule si malaika. Ina maana ahadi zote umezisahau.
Ndio. Yule malaika.
Sasa sikia. Tutaonana.
Na bora tuonane tu. Ile tutakutana.